أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu watukufu waumini, wanadarasa, hakika sisi Waislamu tuliopo katika zama za leo hatutoweza kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine, ila ni lazima tujikite na kuwa tayari kuyatekeleza na kuyafuata yale ambayo yamekuwa yakifanywa na wema waliotangulia. Maana wema waliotangulia madhumuni ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe na maswahaba na wale waliokuja kuwaona maswahaba ambao wameishi sawa sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuonesha kiasi gani wamekuwa na uelewa mzuri kwenye Qur'ani na Sunna. Nitanukuu baadhi ya maneno ambayo yamesemwa na wema, hasa wale ambao sisi tunaotegemea sana katika uelewa wao na uchambuzi wao dini si kutufikia. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, kuna maneno yanasemwa kwa hekima na busara. Anasema kauli ya mwanzo, man arada mu'nisan wallahu yakfihi, anayetaka kuwa na mtu wa kumliwaza, wa kumfanya aondokwe na humumu na humumu, tafrani, sononeko lenye kumfanya atoke katika ubinadamu, aishi katika hali ya ubinadamu, isifike wakati akawa na maamuzi mabaya yasiyofaa ya kumtia motoni, ya kufuru, kutaka kujidhuru, kukata tamaa na mfano wake. Anataka kuepukwa na haya yote, basi fallahu yakfihi, Allah tabaraka wa taala anamtosha. Maana yake nini? Allah tabaraka wa taala, ukitaka wewe akusemeshe Mola mtukufu, basi chukua maneno yake matukufu ambayo ni Qur'ani, soma. Mola anakusemesha, yunisuka. Soma Qur'ani, dumu katika dhikri. Ala bidhikrillahi tatuma'innul qulub. Watu wanapokuwa pamoja na Allah tabaraka wa taala mara zote nyoyo zao hutulia. Na hakuna mtu mwenye amani kubwa katika ulimwengu huu asiyekuwa na fikra mbaya zaidi ya yule ambaye moyo wake umetulia kwa kutulizwa na maneno matukufu ya Allah na dhikri ambazo zimefundishwa na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema tena, waman arada hujjatan, na anataka hoja, dalili, ili msimamo wake usiyumbe wala kuyumbishwa, astiki katika haki, basi falquranu yakfihi, Qur'ani inamtosha kama ni hoja. Anataka hilo, basi Qur'ani inamtosha. Hawa wameishi na umeona haya, umetabahari haya, na hakika hata mausio ambayo Mtume katusia wakati akiondoka duniani, tushikamane na Qur'ani. Na yeye anasema Qur'ani inamtosha kuwa ni hoja. Akili ya mtu, mawazo ya mtu, maono binafsi ya mtu hayana nafasi iwapo Qur'ani imeshakata au kufanya maamuzi. Akaendelea kusema waman arada alghina, anayetaka utajiri, falqanatu takfihi, basi hakuna njia, kinaya inamtosha. Imam Shafi anasema idha kunta dha qalbin qanu'in, utakapokuwa wewe na moyo wenye kukinai, anta wa maliku dunia sawa, wewe na yule aliyemiliki dunia mtakuwa sawa sawa, sharti ukiwa na moyo wenye kukinai. Idha kunta dha qalbin qanu'in anta wa maliku dunia sawa, wewe na yule aliyemiliki dunia mtakuwa mko sawa sawa. Kwa ukitaka utajiri hasa ni lazimika kuwa na kinaya, tosheka. An-nafsu tajzi an takuna faqira, nafsi bwana inasondeka sana, inaumia sana kuwa fakiri. Walfakru khairun min ghinan yutghiha, wakati mwingine ufakiri ni bora zaidi kuliko utajiri unamfanya mtu amwasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anayetaka utajiri basi hakika kinaya inamtosha. Kile ambacho Allah tabaraka wa taala amempa, basi ajitahidi asitafute njia za haramu ili kufikia anachokitaka kwa mujibu anataka nafsi yake. La, haina maana maneno haya kuwa na kinaya urizike usitafute. Hapana, tafuta kwa misingi halali, lakini wakati mwingine inawezekana umepata kwa misingi halali ikakujia tamaa, nataka zaidi, lakini kwa njia ambayo sio sahihi, na wewe una bora uingie mtihani mkubwa. Na leo sisi Waislamu au umma huu, miongoni mwa nyanja ambazo sisi tunafanyiwa kuangamizwa ni kuto kuridhika. Kwa hiyo tumejiingiza katika biashara za haramu kwa asilimia kubwa. Mambo yetu sisi yamekuwa ni haramu haramu kwa sababu tumeshindwa kuridhika. Idha tabayatum bil'ina, mtakapokubaliana mkaanza kuuziana, kufanya biashara za haramu ikiwemo riba na mengineyo, hamjali katika hilo. Wa akhadhtum adhnaba albaqari, na mwisho wa siku mkaridhika zaidi na mifugo kuliko Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala. Waradhitum bizar'i, na mkaridhika na vilimo, mkaona makonde yenu ndio muhimu zaidi, mifugo yenu ndio ina nafasi kubwa zaidi, biashara za haramu ndiyo maisha yenu. Wataraktum aljihada fi sabilillahi, na mkaacha kupambana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Jawabu la Mtume salama, nyinyi mtasalitishiwa adui na kisha mtafute wapi pa kupenya msipate, kwa sababu mmeamua kuchukua njia hii. Yote haya ni kwa sababu tumeshindwa kuridhika kukinai na kile ambacho Allah sisi ametuweka nacho. Akamalizia kusema man arada wa'idhan, anayetaka hasa mawaidha wa kumwaidhi akawaidhika, basi falmautu yakfihi, mauti yanamtosha. Kuthibitisha hilo kila siku, we mwenyewe binafsi unajua, una ndugu, una jamaa wanaondoka, unaona hivi hivi, jirani zako. Tulikuwa na mwenzetu hapa msikitini, amezikwa, ameondoka. Je, alikuwa anatarajia kwamba ataondoka siku hiyo? Hakuwa na matarajio hata kidogo, lakini muda umefika, ameshaenda zake. Kwa hivyo kama unataka wewe hasa uwaidhike, hayo yote hayo uyaweke pembeni, chukua ile kwa sahihi, yatosha mauti ya mtu wako wa karibu, jirani yako, ni mawaidha kweli kweli kwako wewe, ukakaa sawa. Lakini wapi, kila siku tunazika, tunafiliwa, lakini nafsi bado ni korofi, hazisikii, ziko kule kule. Atakuwa kwa muda wa nusu saa au masaa kadhaa. Akishamaliza kuzika toka rudi zake nyumbani, anasahau kila kitu, anarejea kule kule, harudi akajisahihisha, na mimi namzika mwenzangu, baadaye nitazikwa mimi. Hamna kabisa kitu hicho. Kwa mambo haya wenzetu wameyaona kwa kuiangalia Qur'an na Sunna, wakajiwaidhi wakakaa vizuri. Kwa mambo haya usipowaidhika kwayo, mambo haya usipokuwa nayo, basi unaambia wewe fa inna nara aula bika. Mambo haya kama wewe hayatokutosha, hayatakuwa wewe kwa kwendo msingi wa maisha yako kujiweka sawa, basi moto unakutosha wewe. Fanayatu bila min dhalika, hatuwezi moto kwa hali yoyote ile sisi. Basi ni ukaidi tu ukibinadamu na udhaifu wa nafsi zetu, lakini hatuthubutu kuweza moto wa Allah tabaraka wa taala. Kwa ndugu zangu watukufu waumini, nafasi hii unayoipata kuwepo katika maeneo ya kheri kama haya, basi ukipata kitu ambacho kina maslahi na wewe duniani na akhera, kikamate kweli kweli na kifanye kazi. Isiwe umekuja hapa mkawa sawa sawa na ambaye hakuhudhuria darasa kama hizi, kwa nyote imekuwa sawa sawa, mnaingia katika dimbwi la moto pamoja na wewe umekuwa katika vikao vya kheri kama hivi kwa muda mwingi, ama ni hasara kubwa sana, ni hasara kubwa sana. Ila utapata faida iwapo unahudhuria vikao kama hivi na ukawa unabadilika, unakaa sawa, wewe utakuwa na faida kubwa sana kuliko kuwepo usibadilike. Hasara yako itakuwa maradufu kuliko yule ambaye hakuwepo katika vikao hivi. Tumuomba Allah tabaraka wa taala atupe mwongozo sahihi na atupe taufiki katika kufuata mwongozo huo sahihi. Tukiendelea na kitabu chetu Sharh Sunna, leo tunaondokea mlango wa 111. Anasema mwandishi wetu, qala al-muallif al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala, wa'lam anna an-nasa law waqafu 'inda muhdathati al-umuri. Anasema tambua ewe msomaji msikilizaji, lau ya kwamba tambua ya kwamba watu lau waqafu inda muhdathati al-umuri, kama watasita wakaacha kuto yafanyia kazi yale mambo yaliyozuliwa. Inda muhdathati al-umuri, wakasita kuto yafanyia kazi mambo yaliyozuliwa. Walam yatajawazuha bishai'in, na wala wasiweze kuyatekeleza kwa chochote. Yapo anayoona lakini wakayaacha na wakashindwa kuyatekeleza, wakayachia. Walam yuwallidu kalaman mimma lam yaji fihi atharu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na wala wasiweze kuleta maneno, kusema, kuzalisha maneno ambayo maneno hayo haikuja athari yeyote kwa mwenye maneno hayo kutoka kwa Mtume Muhammad sallama, wala an ashabihi, wala kwa masahaba wake. Lam takun bid'a, kwa hakika haitokuwa uzushi. Wakijitahidi katika hilo, basi watakuwa hawapo katika uzushi. Maneno haya ni mafupi, lakini uchambuzi wake kama utaamua kukaa vizuri ukatulizana macho yako, basi ni uchambuzi ni wenye kina kirefu sana. Anasema sharhu, ufafanuzi wa maneno hayo katika mlango huo. Qauluhu, tamko lake, wa'lam anna an-nasa law waqafu 'inda muhdathati al-umuri walam yatajawazuha bishay'in walam yuwallidu kalaman mimma lam yaji fihi atharun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala an ashabihi lam takun bid'a. Anasema law anna an-nasa, law hakika watu, lau watu waqafu inda muhdathati al-umuri, maanahu, maneno haya maana yake, lau tawaqafu anha, laiti kama wataacha, tawaqafu anha, wataacha, kayaona kayatambua, halafu akayaacha siyafanyie kazi, kwa sababu ni mambo yaliyozuliwa. Walam yadkhulu fiha, na hawakuingia kuyatekeleza hayo. Waktasaru ala sunna, na wakafupizika kwenye sunna, wakaishia tu kwenye sunna. Walam yakhruju anha ila albid'i, na wala hawakutoka kwenye maneno hayo wakaenda kwenye bid'a, yani hawakutoka kwenye sunna wakaenda kwenye bid'a. La hasrat lahum najatu, basi hakika kwa wao utapatikana mafanikio, au mafanikio kwa wao yatapatikana.
La hasalat lahum najatu, ikiwa watakuwa hivyo basi watapata mafanikio hao. Lakin man tajawaza sunna, yule ambaye atakayekiuka sunna akaiacha, wa ahdatha aqwalan, na akazusha maneno, laisa laha dalilun min kitabillahi, maneno hayo yakawa hayana ushahidi wowote kwenye kitabu kitukufu cha Allah, wala min sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wala katika mwendo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sara ma'al mubtadi'a, huyo atakuwa miongoni mwa wale wazushi. Sara ma'al mubtadi'a, huyo atakuwa miongoni mwa wazushi. Wa ma'al firaki adhalla, na atakuwa miongoni mwa vile vikundi vilivyopotea. Fala najata illa bihadhihi sunna, hakuna mafanikio ila kwa kufuata mwenendo huu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allati, mwendo ambao tarakana alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katuachia mwendo huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Qal, kwani yeye mtume amesema kipindi ambacho yeye akiwa duniani na saa na katika usia akiotoa mwisho mwisho, anasema hivi: inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, mimi naacha kwenu nyinyi ma kile ambacho in tamassaktum bihi, iwapo mtashikamana nacho kweli kweli, ma in tamassaktum bihi, na kuacheni jambo ambalo iwapo jambo hilo mtashikamana nalo kweli kweli, lan tadhillu ba'di, basi kamwe hamtoweza kupotea baada yangu. Kitabu Allahi wa sunnati, na kuacheni kitabu cha Allah na mwenendo wangu mimi huu. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine anasema Mtume Muhammad sallama, taraktukum, nimekuacheni nyinyi ala albayda, kwenye weupe, weupe kali sana, yani katika hali ya weupe sana, hakuna kiza. Lailiha, usiku wake, kanahariha, weupe ambao umekuacheni, basi ukiangalia usiku wake ni sawa sawa na mchana wake, manake ni kweupe hasa. Maneno haya maneno ya kibalagha, tulivyoachwa sisi katika uongofu wa 100%, hakuna upotofu. Wama huwa lilghaibi bidhanin, yeye Mtume salama kwenye ile ghaibu ambayo Allah kampa atuletee, hakuwa mwenye kuificha, hakuwa mwenye kuinyima, kuibakhilisha, ameitoa. Kwa sataraktukum ala albayda, nimekuacha nyinyi kwenye weupe, mwangaza mzuri weupe, baidha. Baidha neno lenye maana ya weupe, abyad, baidha. Lailiha, usiku wake uwepo huo, kanaharia, ni sawa na mchana wake, yani sahihi kabisa, hakuna kiza, hakuna upotofu manake. La yazighu anha illa haliku, hatuweza kuukiuka au kuacha mwenendo huo, kwa maana uwepo huo sunna. Baidha ni sifa ya kike ambayo ina maana ya sunnatil baidha, nimekuacheni katika mwenendo wangu ulikuwa mweupe. Lailiha kanaharia, siku wake na sasa mchana wake. La yazighu anha illa haliku, haukiuki mwenendo huo ila yule aliyeangamia. Hadithi sahihun akhrajahu Ibn Majah wa Ahmad wal Hakim fi mustadrakihi wa saw Sheikh Albani fi Sahih al-Jami, hadithi 4369. Hadha sabilu najati, hii ndo njia ya mafanikio, hii ndo njia ya wokovu. Sunnatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, kufuata mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wama kana alaihi huwa wa ashabuhu, na yale ambayo alikuwa na yeye pamoja na maswahaba wake. Wa huwa madhmunu hadha alkitabi, na hii hasa njia ya wokovu ndiyo madhumuni ya kitabu hichi kuandaliwa, ndiyo madhumuni ya kitabu hichi kuandaliwa, alladhi, kitabu ambacho naqra'u, tunakisoma hivi sasa, Ndio madhumuni hasa. Huwa sharhu, ndio ufafanuzi, la li hadha al-amri, si kwa ajili ya jambo hili. Lengo ni sisi kujua mwongozo uliokuwa sahihi ambao ndio madhumuni ya kitabu hichi, ndio ameita sharhu sunna. Anafafanua uweze kueleweka mwenendo sahihi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Madhumuni yake ni haya, ni kuweza kujua ule mwongozo wa Mtume Muhammad sallama, ndiyo madhumuni ya kitabu hichi. Sio tu kwamba kitabu kiwepo basi, lengo ufahamu na uelewe mwenendo huu na uweze kuufuata na kuuiga. Ndugu zangu watukufu waumini, nasaha kwa nafsi yangu na kwako, kipindi ambacho zimekuwa nafsi zetu zikichezewa sana na zikaona kama kitu chepesi simple, ni sisi kutofuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie Waislamu, yani mfano mdogo tu, mwepesi tu, kila mmoja ajaribu kujisaili katika maisha yake ya kawaida. Katoka nyumbani kuja huku, au kenda kazini, au kenda akaja msikitini, ametoka kwa mguu gani na amesema nini? Utakuta kwamba ametoka unavyojua wewe mwenyewe, hujasema chochote. Hiyo ndo manhaji, hayo ndo mwongozo ambao mimi natakia tulazimike nao, tudumu nao katika maisha yetu yote. Alivyo Mtume, sisi tujitahidi kufanya hivyo, katufundisha sisi kwa maslahi makubwa. Mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivi, atakayetoka nyumbani kwake akatanguliza mguu gani Waislamu kutoka nyumbani? Kushoto, kulia? Wa kushoto. Akasema bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Maneno haya akasema, basi hutokeza malaika wakamwambia hudita wakufita waukita. Maneno mazito hayo. Wewe uliosema maneno haya, kwanza umeshaongozwa, upo katika mwongozo sahihi, lakini umeshatoshelezwa katika mahitaji yako. Tatu, umekingwa. Maneno haya unaposema maneno haya unathibitishiwa na viumbe watukufu malaika, maombi yao kwa Mungu hayarejeshwi. Una mwongozo, uko ndani ya mwongozo, lakini wewe hapo ulipo umetoshelezwa, lakini isitoshe umekingwa. Je, Waislamu tunayasema maneno haya katika maisha yetu ya kila siku? Kila mmoja ajiulize, ajipe tathmini yake mwenyewe. Tumechezewa sana jamani, Ibilisi atuchezea sana katika maeneo haya. Kuona ni vitu simple, lakini ndio vitu vinavyokutofautisha wewe na kupa daraja kubwa wewe mbele ya Mola wako. Sisi maombi yetu ili yajibiwe, miongoni mwa sababu kujilazimisha kufuata mwenendo wa Mtume Muhammadin, kuna ile kumsalia mbali miongoni mwa tawasul, lakini pia kule kulazimika kufuata mwendo wake ni tawasuli kubwa sana, yakubaliwa matendo sisi. Haya, unaingia zako msikitini, je, unaingia kwa mguu sahihi na unaomba dua kata kuingia, au unaingia tu kama unavyoingia watu wengine ili iwe tofauti? Unapoingia nyumba tukufu kama hii, kuna mguu utangulize, lakini pia kuna maneno yatakiwa uyaseme. Je, tunajitahidi maneno hayo kuwa nayo tukasema katika maisha yetu, au tunaingia tu kama ndo urufu, mazoea? Tuachane na mazoea, tuseme maneno yaliyokuwa sahihi kuingia. Kuna maneno mafupi Mtume kaweka, yani yote kuonyesha kwamba sample hii watu nao. Kwa hiyo kuna maneno mafupi na kuna maneno marefu unatakiwa uyaseme. Sasa wewe umekosa haya marefu, basi haya mafupi yaseme. Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Mafupi hayo, lakini yako maneno mengine marefu unayasema kwa refu zaidi. Ukitoka sasa, yani mfano sisemi anza leo, lakini popote ulipo utaposali msikitini, kaa siku moja Muislamu, angalia Waislamu wanavyotoka msikitini, wanatokaje? Yani wewe kaa watazame, sikwambii leo kila mmoja anaweza akajichunga chunga. Tafuta siku nyingine yote ile, watu wameshamaliza kuswali, anatoka zake na kwenda zake nje, muangalie anatoa mguu gani.
Ukiona tu mguu vice versa, hata dua haipo. Kama dua ipo akilini mwake, utamuona anajiandaa kuwa makini, ashaisema na akili yake kwa pale afanye nini na dua anaiomba. Ukiona anaondoka tu basi vice versa, mguu anaupeleka sio, huyo hata dua hawezi kuisema pale. Haya maneno jamani mafupi tu yazungumze, na ndio sunna, na tunapata hadhi sisi na nguvu. Imepotea nguvu ya umma, miongoni mwa sababu sisi tumekiuka kufuata mwenendo sahihi wa nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa kulala Muislamu, katika maeneo ambayo Mtume amehimiza sana tupige mswaki. Basi sisi tumedharau sana sunna ya mswaki, lakini katika sunna moja muhimu sana wanachuoni wanasema umeshindwa, alal aqalli jilazimishe asubuhi, jilazimishe wakati umelala, hata kiwa mchana, ukiamka tu basi piga mswaki. Jilazimishe kufanya hivyo. Kama sikuoni tabu mati wangu, ningeulazimisha, ingekuwa ni fardhi kwenye kila swala mtu afanye nini? Pige mswaki. Ningeulazimisha hivyo. Maneno haya yanaonyesha wazi kwamba kila ukijituma wewe ukayafanya haya utakuwa na nini mbele ya Allah? Daraja kubwa sana. Kwa hiyo ni sunna ambayo tumewekewa sisi tuifanye. Ukila chakula, ukishamaliza kula chakula basi piga mswaki. Wakati wa kwenda kulala basi piga mswaki, na bila shaka utakumpata chochote kile, piga mswaki. Lakini kuna dua maalum ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuifanye wakati wa kulala. Laiti tukilazimika na maisha haya sisi Waislamu, ni vigumu ibilisi kutuchezea chezea kutoka katika msimamo, ni vigumu sana. Lakini tukishindwa kuyafuata haya, ni rahisi ibilisi kutuchochea na kututoa katika mazingira magumu, ni rahisi sana. Jamani, ameweza kwa watu watukufu maswahaba, ashinde kwetu sisi? Kaweza kwao, ashinde kwetu sisi? Aweza. Lakini miongoni mwa nguvu yetu sisi ni kulazimika kweli kweli barabara kufuata mwenendo sahihi wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiingia mlango wa 112, qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, anasema mwandishi Allah amrehemu, wa'lam, tambua, annahu, ya kwamba laysa baina al-abdi wa baina an yakuna mu'minan hatta yasira kafiran illa an yajhada shay'an mimma anzalahu Allah. Tambua ya kwamba hakuna baina ya mja na baina ya kuwa muumini mpaka awe kafiri, isipokuwa an yajhada shay'an mimma anzalahu Allah, isipokuwa apinge chochote kile ambacho Allah amekiteremsha. Akikipinga tu basi huyu muumini umemwondoka, anakuwa kafiri. Au yazida fi kalami llahi, au akaongeza chochote katika maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala, au yunkisa, au akapunguza, au yunkira shay'an mimma qala Allahu azza wa jalla, au akachukia lolote lile ambalo Allah amelizungumza, au shay'an mimma takallama bihi Rasulullah sallama, au akachukia lolote lile ambalo Mtume Muhammad sallama amelizungumza akalichukia. Fattaqillaha, mche Allah, rahimakallah, ewe msomaji, Allah kurehemu, mche Allah katika hilo. Wandhur linafsika, angalia kwa nafsi yako, wa iyaka, na tahadhari sana, walghuluwa fi dini, na kuchupa mpaka katika dini, kupindukia zaidi katika dini, mambo ya dini ukayafanya kwa tashadudi kubwa, ole wako. Fa innahu laysa min tariqi alhaqi fi shay'in, kwani hakuna katika njia ya haki chochote. Uislamu, maneno haya sisi leo unaweza kumwona mtu unamwambia Allah amesema, basi akaona jambo jepesi kabisa, akakataa amri ya Allah au agizo la Allah. Yeye anaona kama anafanya masahara, lakini jambo zito. Wewe ufanye masahara, ufanye lolote, wewe ukichezea tu maneno ya Allah na mtume wake unaingia katika kufuru. Iwe masahara yako katika mambo ya dunia, Qur'ani haichezewi wala maneno ya matukufu kama hayachezewi hata kidogo. Sio kajitia ubingwa kwamba una lako unataka kulifanya wewe, ni gumu sana. Angalia kwenye Qur'ani, Allah anasema fala uqsim bima tubsiruna wama la tubsirun, naapa kwa mnayaona na naapa kwa msioyaona. Innahu laqawlu rasulin karim. Hiyo Qur'ani Ni maneno ambayo yametoka kwa mjumbe mtukufu alitumwa na Allah ambaye ni malaika Jibril. Innahu laqawlu rasulin karim, ni maneno ambayo yametoka kwa mjumbe mtukufu ambaye yametumwa na Allah tabaraka wa taala ili akulete nyinyi. Wama huwa biqauli shair, na maneno hayo si maneno ya mshairi kama walivyosema makufari kukataa Qur'ani au kutaka watu wasiamini. Si maneno ya mshairi hayo. Wama huwa biqauli shair qalilan ma tu'minun, wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun, wala si maneno ya kuhani mchawi. Ni wengi, ni wachache sana ambao wanawaidhika na masuala kama haya. Tanzilun, hui Qur'ani ni maneno, ni uteremsho utokao kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyewe ndio aliyeteremsha, Mola wa ulimwengu wote ndio aliyeteremsha Qur'ani hii. Akasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasha li Muhammad sallallahu alaihi yakuna kadhalika, Muhammad hawezi kufanya hivyo hata siku moja. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, laiti wewe Muhammad kama utajilazimisha uzushe maneno ambayo sio tuliokupa sisi, japo maneno kiduchu ukasema uingize yako. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, kama Nabii Muhammad sama angejilazimisha akazua akaweka chochote katika maneno matukufu ya Qur'an akaongeza yake, lugha ilitumika ni nzito, la akhadhna minhu bil yamin, tungemnyaka kwa mkono wa kuume, kwa maana kwamba angeadhibiwa adhabu moja kali sana. Mtume salama alijiwa na makufari, subhanallah, waambia bwana wewe sikiliza, tufanye kitu kimoja, tunakubaliana hayo uliokuwa na wewe, endelea kuyafanya, lakini tukubaliane sasa, sometime tuwe pamoja na sisi katika mambo yetu, na sometime tutakufuata wewe, yani tushare. Yani wanakuja na sheria ambayo Mungu hajateremsha, wanataka Muhammad aifanye, na Allah akamwambia fastaqim kama umirta, kaambiwa tengenia kama ulivyoagizwa, usifuate matamanio ya wao, la yughnu anka min Allahi, hatufakiri kwa Allah, kashaambiwa. Alafu wao wanakuja wanasema tufanye hivyo. La, Allah tabaraka wa taala akateremsha Qur'an, na ndio maneno yake mwenyewe Nabii Muhammad sallama, haiwezekani. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya, haiwezekani kwangu mimi eti kugeuza na kuweka utaratibu ambao sio ambao Allah ameuteremsha eti kwa matashi ya nafsi yangu mwenyewe, haiwezekani. Sifuati ila kile ambacho nimefunuliwa wahi na Allah tabaraka wa taala. Kuonesha yeye mwenyewe ameambiwa na Qur'ani imekuja maneno makali ikiwa atafanya hivyo, lakini hathubutu kuyafanya hayo. Sasa nani mwingine mwenye nafasi zaidi anaye ujasiri wa kuweza kuyaleta yake siku ya Allah katika ulimwengu huu akataka yafuatwe? Nani mwingine mwenye ujasiri huo ikiwa Muhammad sallallahu anaambiwa hivyo na hakuthubutu kuyafanya hivyo? Alichokifanya kiko katika maelekezo ya mwenyewe Mola wake mtukufu, hakuna zaidi hapo. Nani mwingine anaweza kufanya hivyo? Ndio maana milango kama hii ikawekwa, yeyote yule awe tofauti, ili usio muumini uwe kafiri. Maana miongoni mwa mambo ambayo yanafanya uwe kafiri total, basi ni wewe kukiuka au kupinga chochote kile ambacho Qur'ani imesema wewe ukakipinga, Mtume kasema wewe ukapinga, utakuwa unajitoa katika imani yako. Anasema kauluhu wa'lamu annahu laysa baina al-'abdi wa baina an yakuna mu'minan hatta yasira kafiran illa an yajhada shay'an mimma anzala Allah, yani anna nawaqid al-islam kathira, kwamba yanayetengua Uislamu wa mtu ni mengi. Anna nawaqid al-islam kathira, ya kwamba yanayetengua Uislamu wa mtu ni mengi. Kad yakunu al-insanu musliman sahih al-islami, aweza kuwa Muislamu ni Muislamu sahihi, yani ni Muislamu na ana sahihi wa Uislamu wake, mu'minan, tena muumini, sadiqan, na ni mkweli, lakini waliyadhu billahi, Mungu atuhifadhi, kad yartaddu an dinihi, anaweza akaritadi akaacha dini yake, birtikabi naqidhin min nawaqid alislami, Kwa kutekeleza lenye kutengua miongoni mwa wale ambao yanautengua Uislamu wake. Ni Muislamu mzuri, sahihi imani yake, ni mwenye ni muumini na ni mkweli. Tatizo sasa, yawezekana sasa fanayadhu billahi min dhalika, akaritadi dini yake akaiacha, birtikabi naqidhin min nawaqidhi lislami, kwa kutenda lenye kutengua miongoni mwa yale yanayotengua Uislamu akayafanya. Tumeshuhudia karne hizi, zama hizi, tena miaka hii, kuna watu kwa ghadhabu, wengine kwa furaha, anathubutu kukufuru. Mimi bwana, yani anavyoamini kwamba hiyo timu yake anaipenda haitofungwa, na ikifungwa mimi naacha Uislamu. Subhanallah, anasema neno haya mtu hii. Kwanza wewe unajua ghaibu, umeshajipa elimu ya ghaibu, unajua ghaibu wewe. Huyu Muislamu mzuri, lakini naona sasa aliyafanya haya, kipi kimempelekea huko? Mapenzi ya kile anachokitaka yeye kimempelekea yeye sasa kufanya ghuluu, maneno yake hayo akayatamka bila hofu yote. Wewe unachezea dini ya Mungu kwa sababu ya mambo yako ya kipuuzi. Ikifungwa mimi naacha Uislamu, anayakariri na jamaa anamrekodi, alafu baadaye timu inafungwa, anarudi, mimi ndo sharti hivyo kweli au vipi? Yani we unafanya upuuzi. Dini ya Mungu haifanywi hivyo bwana. Kitu kingine, dini ya Mungu ni vitu tofauti. Utaingizaje katika mambo yako ya kipuuzi yasiyofaa hayo? Sasa haya mambo Waislamu, kama tukukaa tukasoma tukajua misingi yetu katika imani yetu sisi, basi ni rahisi sana kuyachezea mambo kama hayo, ukajikuta unaritadi na unatamka alafu unakufa. Inakuwaje sasa? Umeishi miaka yote na kheri nyingi umezifanya, lakini unakuja kufa vibaya kwa sababu tu ya kutokuchunga maneno hayo. Wa hiya kathira, ni mengi sana. Yajmauha arba'atu anwa, lakini hayo yanaweza kukusanywa kwenye maneno manne au aina nne. Alqaulu, ima mtu ataritadi kwa kutamka. Alfi'lu, au mtu ataritadi kwa sababu ametekeleza. Walitiqadu, au mtu ataritadi kwa kuitakidi. Ukamwona Myahudi au Mnaswara yuko sahihi kwa anayefanya, yani kafiri, lakini ukamwona yuko vizuri, yuko sahihi, uka appreciate, ukasifu. Itikadi, jambo la itikadi, wewe kwa jambo lipi? Kwa hiyo mtu anaweza akapotoka kwa mambo hayo. Washaku, na mtu anaweza akapotoka akaritadi kwa sababu ya shaka. Na hii bwana haiondoshi isipokuwa kwa elimu. Bila elimu huwezi kuondosha shaka. Lazima una ilmu ndio utakuwa kuondosha. Lakini bila ilmu never and ever kuondosha shaka. Shaka ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya mtu aritadi. Al-awwal, akianza na ya mwanzo, anasema alqaulu, kauli, kaulu kalimatil kufri, na hii ni kutamka neno la ukafiri. Idha qala kalimatal kufri, atakaposema neno la ukafiri, ghaira mukrahin, hakulazimishwa, hakuna mtu atokezia bwana na kuua sema, amesema neno la ukafiri, yakfuru ghaira mukrahin, hakutezwa nguvu, basi mtu aina hii yakfuru, ameshakufuru. Qala taala, Allah mtukufu anasema walaqad qalu kalimatal kufri, hao wamesema maneno ya ukafiri, wakafaru baada islamihim, kwa hivyo wamekufuru baada ya Uislamu wao. Hiyo Tauba aya nambari 74. Kaan yad'u ghaira Allahi, au mtu akamwomba siku Allah tabaraka wa taala, fayastaghitha bighairi llahi, na akataka msaada kwa siku Allah tabaraka wa taala, fima la yaqdiru alayhi illa Allah, katika mambo ambayo hakuna anayeweza ambayo isipokuwa Allah. Yeye akataka msaada kwa kiumbe huyo ambaye mambo hayo anayeweza Allah, lakini akamtaka msaada huyo kiumbe ambaye si muweza wa hayo, akamtaka msaada kwake yeye.
Minal amwati, miongoni mwa watu waliokufa. Ukaenda pale kwa waliokufa ukataka msaada, kuwaomba wakusaidie, na mtu ashakufa muda mrefu. Wa ghairihim, na wengineo wengi wasiokuwa hao. Kuna watu huona kama ni sahihi, lakini hakuna usahihi. Ni kosa kubwa sana kwenda kwenye kaburi la mtu hata kama alikufa mcha Mungu mwema kweli kweli. Hatutakiwi kumwomba mtume amekufa kaburi lake kuomba. Je, mwingine atakuwa na sahihi? Sisi Mtume salama tutakiwa tumsalie sana, si kumwomba ya Rasulullah, naomba hichi, naomba hichi, nisaidie hichi. Hakuna. Mtume salama anatakiwa aswaliwe kwa wingi kweli kweli. Tawasuli yako ni kumsalia sana, kumfuata, kumpenda. Hiyo ni tawasuli kubwa kwa Mtume salama, si kumuomba kwenye kaburi lake alipozikwa pale. Seuze kuwaendea watu wengine duniani waliozikwa, ukaenda pale kaburini alafu ukaanza kulia haja kwake, inakuwaje? Sasa yule anaweza, yule ndio hawezi, kwa sababu tayari yeye ameshakwenda zake. Wao wana yao na sisi tuna hitu. Kwa hiyo mambo kama hayo ni makosa, ni kufuru, utatamka neno la ukafiri katika mazingira kama hayo. Wa ghairim, na mengineyo si kwa hayo. Fayakfura bidhalika, kwa hiyo itakuwa sababu ya kukufuru kwa sababu ya kuyasema hayo. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu yeye daa ghaira Allahi, amemwomba siku Allah subhanahu wa ta'ala. Au yatakallamu bikalami fi sukhriyatu bidini, au akazungumza maneno ndani yake maneno hayo kuna kitu kuidhalilisha, kuidogesha dini. Jamani, kuna wakati mwingine tufahamishane sana, watoto wetu hawa wamekuwa wakirithi taratibu ambazo sisi tunazo za dharau, ambazo wanaziingiza baadhi ya matwaghuti, baadhi ya wanafiki, baadhi ya makafiri kwenye Uislamu wanaingiza. Mimi nilifanya debate moja kwa watoto, nilikwenda nikawaambia, nikaongea nao kirafiki sana tu, kirafiki tu sasa, wanafunzi ndani ya madrasa, sio nje, ndani ya madrasa. Nikamwambia wanafunzi, naomba alikuwa hivi ninavyozungumza ndivyo basi anyoshe mkono. Nani anapenda ndevu? Asilimia kubwa wanafunzi wa kunyosha mikono. Nani anapenda ndevu? Nilipata katika wanafunzi waliokuwa darasani takriban kama 30, nilipata wanafunzi wawili walionyosha mikono wanapenda ndevu. Nani asiyependa ndevu? Wanachukia ndevu? Takriban most wote wakanyosha mikono. Sasa nikauliza, kwa nini wewe unachukia ndevu? Nipe sababu. Mtoto akazungumza, takriban wote walisema ndevu uchafu. Mwalimu, uchafu huo. Subhanallah. Yule mwingine, kwa nini wewe umependa ndevu? Akasema amependa ndevu kwa sababu ndevu ndio Uislamu. Inaonekana huyu kidogo, huyo mzazi wake aliyekuwa naye ana ndevu ndevu na pia anamuelekeza. Lakini wazee wengi leo ndevu hatuna, kweli huo. Tumekata kabisa ndevu. Kwa hiyo mtoto anakuwa na babake ana ndevu. Na mtoto mwingine akasema, huyo alisema ndevu ni uchafu, akasema hata baba yangu ndevu hana. Na ni kweli babake namjua ndevu hana. Anapara siku zote. Kwa hiyo na yeye kasema ndevu ni uchafu, hata baba yangu ndevu hana. Sasa Uislamu, kitendo kama hichi ndani yake hakiudhalilishi Uislamu. Anaona kama jambo jepesi, lakini jambo zito analozungumza. Sivyo hivyo ilivyo. Maneno ya watu anayesemwa na yeye mwenyewe anapokuwa anaona mazingira, basi naye amekuwa na maneno hayo. Hawa wanafunzi ndani ya madrasa tena wanasoma Qur'ani na wametamka maneno hayo, kwa sababu ukitaka wakwambie ukweli usiwe mkali, wewe just kuwa friend kwao, yani watafute kisaikolojia, manake ukijaribu kuwatisha hawatakwambia ukweli wao. Lakini wakasema hayo. Hasa hapo ndio ilikuwa fursa nzuri ya kuweza kuwafahamisha nini ndevu na kwa nini zikawa Waislamu wanafuga ndevu, chanzo chake kiko wapi. Wakafahamu kuanzia siku hiyo. Sasa wengi wao wakasema basi Sasa kumuona Muislamu mmoja mmoja ambaye si mstaarabu wa ndevu anakuwa ovyo ovyo, wakaona wote ndio hivyo, kwa ndevu chafu. Mimi hapana bwana. Kumuona mmoja wale watatu haweki vyema ndevu zake zinakuwa chafu, hazikoshi, anaacha tu barubaru, si kwamba ndio maana ukazichukia wewe. Mchukie yule na mwambie mweke sawa, lakini usichukie ndevu kama ndevu. Hii ni sunna na mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, una thawabu nyingi sana. Au takallama bikalamin fi sukhriyatun bidin, akasema neno ambayo ndani yake anaonyesha kuidharau na kuidogesha dini, au bilkitabi, au kwenye Qur'ani, au sunna, au kwenye sunna. Qala ta'ala, amesema Allah tabaraka wa taala mtukufu, wala in sa'altahum, na iwapo utawauliza, la yaqulunna, wallahi watasema, inna kunna nakhudhu wa nal'abu, sisi taibu. Wala in sa'altahum, na iwapo utawauliza, la yaqulunna, watasema, innama kunna, hakika si vinginevyo, hivi ndivyo ilivyo, sisi tulikuwa nakhudhu, tunafanya pumbao, tu katika pumbao la wanaofanya pumbao katika dunia hii, wanalabu, na tunacheza kama wanavyocheza watu wengine. Hatukuwa na sababu zaidi ya shengesha tu. Uislamu hapa ilikuwa katika vita vya Tabuki, mazingira magumu, watu wanatakiwa watoke, amri ya Allah, amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengine wakafanya upuuzi, wakashindwa kutoka, hawakuwa na sababu zote zile za msingi. Kauli yao wanasema Allah, ikiwa utauliza kwa nini nyinyi hamkutoka, sisi bwana, innama, si vinginevyo, innama kunna nakhudhu wa nal'ab, bas. Sasa kul, sema, abillahi wa ayatihi, hivyo kwa Allah na aya zake, wa rasuli, na kwa mtume wake, kuntum tastahziuna, nyie mlikuwa mkifanya istizai, mkifanya maskhara. Na maana kauli ya huyo wakifanya maskhara, ona kama wanafanya jambo la jepesi, kumbe ni kosa kubwa. Tauba aya nambari 65, falladhi yastahzi'u bisunna, atakayefanya istizai kwenye sunna, au bilquran, au kwenye Quran, yakfuru, huyo anakufuru, walau kana mazihan, hata kama anafanya maskhara, ma lam yakun mukraha, madhali tu hakufanya hayo kwa kulazimishwa, kafanya yeye mwenyewe. Qala ta'ala, wa man kafara billah, man kafara billahi min ba'di imanihi, atakaye kufuru, amkufuru Allah baada ya kuamini kwake, illa sasa, illa man ukriha, ila yule aliyelazimishwa, wa qalbuhu mutma'innun bil imani, moyo wake umetulia kwenye imani, kalazimishwa. Lakini yule ambaye hakulazimishwa, mukhtaran, kwa hiari yake, anafanya maskhara, anacheza na dini, akayasema haya, huyu amekufuru. An-Nahli aya nambari 106. Amma man qala hadha, ama atakayesema haya mukhtaran, kwa hiari yake, hakutezwa nguvu, fa innahu yakfuru, huyo moja kwa moja anakufuru. Ndugu zangu katika imani, nasaha kwangu na kwenu katika somo ambalo muhimu sana na kwa nikisisitiza kulisoma ni somo la akida au itikadi. Muhimu sana Waislamu kujua mipaka yetu ni hii. Mambo haya ndiyo ulazimike nayo udumu katika imani. Ukikiuka haya utakuwa nje ya imani. Haya huyapati vyema, ila lazima ukae somo la akida ulisome. Wanachuoni ambayo Allah amewapa maarifa makubwa ya urithi wa elimu hii kwa mtume, maswahaba kwa mtume, na wakafata wakatuwekea sisi tukaweza kuyasoma, tuyasome na tuyafahamu ili tulinde imani zetu. Hatari kubwa kwa Muislamu ukafa nje ya Uislamu kwa sababu kutojua misingi ya imani yako. Somo moja moja muhimu sana. Kwa hiyo naomba Waislamu, kama ninavyohimiza nafsi yangu na mimi nakuhimiza wewe, tujitahidi sana kukithirisha sana kuhudhuria na kujifunza dini yetu, hasa somo la itikadi. Tufike hapa leo inshallah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.